Bye.
Nitakupigia baadaye.
Haya.
Bye.
Bye.
Nikuulize tu, kinakushtua nini wakati ulikusudia kabisa?
B, nisikize basi B, nisikize. Nisikize B, nisamehe, najua nimekukosea. Nisamehe, tunaweza ongea maneno B.
Wajua umenikosea. Baada ya kutoka guest na mwanaume,
Nisamehe. Si hivyo B.
unatoka guest na mtu mwingine, mwanaume mwingine unatoka guest. Alafu unakuja tu rahisi nikusamehe. Kabisa yani.
Nisamehe B, tunaweza ongea maneno.
Unajua nini? Siwezi.
Nisamehe, nisamehe B tafadhali.
Mimi siwezi kukusamehe.
Nisamehe B, nisamehe, nisamehe. Najua nimekukosea, nisamehe. Naomba msamaha tafadhali, nisamehe B.
Naanzaje mimi? Yaani naanzaje mimi kukusamehe?
Nisamehe baby.
Yule si ni, hebu ngoja. Yule si ni yule mvulana ambaye wafanya Shamsa asilale kule nyumbani? Kisa na maana yasema amekuja.
Abi. Abi.
Njoo, niko huku. Mbona wahema, kuna nini?
Abi.
Kunatokea nini? Kuna nini?
Abi. Mzee amenikuta Abi.
Hem, kaa hapo niambie kama kunatokea nini.
Abi amenikuta. Najuta vile nilifanya.
Ulifanya nini?
Si nikwambia nilikuwa nimempenda Waladi. Waladi si tulipatana kule njiani. Waladi sasa akaniambia tu maneno mazuri na mimi nikampenda tu hivyo hivyo. Sasa Olex ametushika.
Lakini wewe si nilikwambia kuhusu Olex. Olex ni kijana mzuri mwenyewe. Sasa wewe wala ngoja nikuulize, wewe wala wamjua?
Najuta lakini
Si ulimwona tayari juzi. Sasa unaweza kufolea love na mtu ambaye hata humjui. Tena nilikwambia Olex ni kijana mzuri mwenyewe, tulia na Olex. Lakini wewe umeenda kusimama hata sikuelewi ndugu yangu wewe. Sasa amekushika wapi?
nilikuwa natoka hivi guest house na Waladi, alafu Olex akanishika.
Sasa wewe, si tena nilikukanya tena. Nilikwambia wewe tulia na Olex. Olex anakupenda. Sasa Waladi wewe unamjua yule fulana? Wamjua hata kwao? Sasa wewe umeenda kushika na mtu hata humjui, umeona tayari juzi umemdate mpaka hata mmefika guest. Ndugu yako tena guest tena kwenyewe. Haya sasa tutafanyaje hivi?
Ukaniombe msamaha kwa Olex.
Mimi acha nikwambie, huko kwa Olex siwezi nikaenda na wala siwezi nikakuombea msamaha, kwa sababu ningekuwa sijakwambia hapo ni sawa ningeenda. Lakini kama mimi kila siku nashinda kikukanya usifanye hivyo, usifanye hivyo, ndugu yangu siwezi enda na tusilaumiane, na mimi siwezi fanya.
Unajua Olex wa kusikiza wewe Abi.
Najua hilo la kunisikiza, najua kabisa ananisikiza, lakini wewe utakuwa unaona anamtendea haki kweli? Wewe nimeshinda kikukanya, ni kitu ambacho kijue. Si umefanya makusudi. Sasa ngoja nikuulize, unamfanyia hivyo juu unajua Olex hana pesa ama?
Si hivyo Abi.
Sasa si hivyo ni nini? Mbona usitulie na Olex? Na Olex ni kijana mzuri mwenyewe anakupenda. Mmedate siku zote hizo. Leo hii tayari unataka kumgeuka tena, wewe unashika na mtu hata humjui, humjui anatokea wapi, humjui hata familia yako, umemjua tu jina Waladi. Umeshika njia umeenda naye guest. Mbona ni vizuri vile umefanya hivyo? Sasa mimi sikiza nikwambie, mimi kwa Olex siwezi enda na wala siwezi nikakuombea msamaha. Wewe baki hivyo hivyo. Sawa mama?
Abi nakuomba tunoka niombe msamaha Abi.
Siwezi nikakusaidia mama, mimi siwezi. Nimekukanya siku nyingi. Tulia na mtu mmoja ndugu yangu. Tulia na mtu mmoja. Angalia sasa hivi. Tange tange yako leo kuna huyu, kesho kuna yule.
Nimekosea, shetani aliniingilia Abi.
Sasa wewe kula hiyo jeuri yako. Sasa wewe ndio uamini kama mimi siwezi kusaidia.
Mimi naondoka naingia zangu ndani. Sasa wewe baki hapa, ukichoka kuketi hapa shika njoo uende kwenu. Mimi siwezi nikakusaidia kabisa.
Oh, Jane, mpaka saa hizi asubuhi hajafika mtu mbona?
Ah, umeshinda mama. Yaani msichana mtoto wa kike kwa wenyewe mpaka saa hizi hata kama. Penzi Mungu wangu Jane leo umeniona. Leo. Si mama akiamka mimi najibu nini? Si mwenyewe nakupigia ushiki, mara imezimwa hata sikuelewi. Leo situmeisha, yaani mchezo wetu leo ndo mwisho.
Sijui niende mpaka ndani. Naweza mfuata mama hata ameamka hapo ndani. Mama nimpigie Shamsa. Acha nimpigie Shamsa. Heri hata nimpigie Shamsa itakuwa rahisi.
Sasa ndo napiga simu. Hello.
Shamsa.
Haya niambie.
Mama ameamka.
Ha?
Naacha maneno mengi na kuuliza kama ameamka, si uniambie kama ameamka.
Yaani wewe wakuuliza tu mama ameamka ama hajaamka. Hajaamka uko wapi?
Hajaamka. Sawa basi, kwa nafanya hivi. Njoo hapa hapa nini hii barabara tunaenda dukani.
Eti wapi?
Hii barabara tunatumia tunaenda dukani maskani yetu naye.
Ah, sawa, subiri hapo hapo naja sasa hivi.
Hapo wanakusubiri.
Nione vipi. Hauna haya msichana mzima. Yaani wewe msichana kwa wenyewe mpaka saa hizi. Tena unkuja nguo tofauti. Haya.
Sasa kwa hili kuna nguo zangu. Sina kwa mume wangu kule. Sasa mbona nisende nikaeka nguo zangu?
Ndugu yangu jamani, kushakuwa kwa mumeo huko. Huna hata haya.
Mbona hizo story mama yako.
Hajaamka atakaje?
Sasa ndio hivyo sasa tuondoke ndani.
Ndizo nyumbani utaona hata haya. Ah, tuende kapambane nao mamako. Maana mimi naongea mpaka basi. Tena ushakufanya kwako, wewe ndio kikastoki. Maana taratibu sio kutuletea wajukuu. Na mantie ndio kuitwa mantie hapa.
Mjukuu wewe mwenyewe. Eh, bwana sasa.
Simzoeshe mamangu na mapema mwenzangu. Wewe, hebu subiri kidogo.
Mbona mlango uko wazi? Subiri mama. Mimi mama ameamka. Hebu tuende.
Sababu cha kuongea mama Walidi, twende zetu. Wabakishwa nyuma kazi gani? Sasa kazi za Walidi. Wewe si wajua ibidi kurudi kwenu. Haya, huku.
Hebu ngoja, mama akitoka kwa nje.
Wewe si jasiri. Mwanamke jasusi huku. Pambana na mwanamke mmoja.
Ndo natoka naja hivi. Haya, subiri naja.
Umeolewa, twende.
Wewe una kazi mama.
Kazi gani? Twende huko.
Mwashtuka nini?
Shika.
Shika.
Kuweni na hii mpate yenu. Si mwajua kufia na siri nyinyi. Tena mna bahati, nina haraka. Nisubirini hapo ndani naja sasa.
Vipi?
Unanifanya nimeuzwa. Hebu nipishe.
Nini?
Mamako umemsikia mamako.
Mama amelala. Mama alikuwa amelala.
Si alikuwa amelala, mimi nimejua ameamka na umeniita huko.
Umjinga eh, nimekuta hapo huko nimekutuma.
Mjinga mimi ama wewe wa kwanza mwenye ambao kwenda lala, hebu nipishe.
Ah, mshenzi. Hebu nipishe kwa amelala kwa mume wako, umekuwa amelala kwa kwangu.
Zangu za TikTok.
Unafikisha likes ngapi kwa
Amesha kuwa famous TikTok mwenzako atakuja nafikisha likes ngapi? Wadhani mimi ni wewe mwenye naanza.
Sina jana yako mahali.
Haya sawa, ndugu yangu jamani. Jana kilichokusibu nini ama ukafikiria nini mpaka ukaamua kulala huko kwenye ulienda? Na mwenyewe hapo liniaga, naenda kwa Waladi na sasa hivi.
Wako sijui niwete umbea ama nini.
Si umbea, ulinitia wasiwasi siku nzima mwenzako sijalala. Mpaka sijui nilikuwa, yani sielewi. Usiku mzima silali, kisa na maana nakuwaza wewe.
Sawa, sawa. Wewe ulivyoongea umenikumbusha kitu.
Kilikusibu nini? Hicho ndo kilikufanya mpaka ukalala huko kwenye ulienda.
Sasa uache maneno mengi na unisikize.
Ah, mimi jana uliniboo nayo.
Unajua naanza kubwa zaidi kwa kile nitachokuambia sasa.
Peke yako uliniacha hapa ukapondoka mwenyewe peku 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 kwa mumeo. Arudi hapa asubuhi eh?
Basi nikwambie.
Niambie, nakusikiliza.
Nilipatana na huyo kipenzi chako cha ndotoni.
Mpaka unikimbie uniache njiani.